Kenya imepiga hatua kubwa katika sekta ya madini, hasa kwa kugundua akiba kubwa ya madini adimu katika eneo la Mrima Hill lililoko kaunti ya Kwale. Mrima Hill inakadiriwa kuwa na tani milioni 105.3 za madini yenye kiwango cha asilimia 0.65 ya niobiamu. Mbali na niobiamu, eneo hili lina utajiri wa madini adimu ya dunia ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa vifaa vya elektroniki, magari ya umeme na teknolojia nyingine za kisasa. Mrima Hill imeorodheshwa miongoni mwa maeneo matano bora duniani yenye akiba kubwa ya madini adimu yenye thamani inayokadiriwa kufikia shilingi trilioni 5.4. Ugunduzi huu umeifanya Kenya kuwa mchezaji muhimu katika soko la kimataifa la madini adimu na hivyo kuvutia uwekezaji wa kigeni na kuimarisha uchumi wa taifa. Hata hivyo, shughuli za uchimbaji zinahitaji usimamizi makini ili kuhakikisha zinawanufaisha wananchi na kulinda mazingira. Katika muktadha wa kimataifa, Marekani imetambua umuhimu wa Kenya kama mshirika wa kimkakati. Mnamo Mei mwaka 2024, Rais Joe Biden alitangaza nia ya kuifanya Kenya kuwa mshirika mkuu asiyokuwa mwanachama wa NATO. Hadhi inayotolewa kwa nchi zenye ushirikiano wa karibu na Marekani katika masuala ya kijeshi na kiusalama. Kenya ni nchi ya kwanza katika Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara kupokea hadhi hii, ikionyesha kuimarika kwa uhusiano kati ya Nairobi na Washington. Hadhi hii inatoa fursa kwa Kenya kupokea msaada wa kijeshi, kushiriki katika mafunzo ya pamoja na kupata vifaa vya kijeshi kwa urahisi zaidi. Hii inaimarisha uwezo wa Kenya kukabiliana na changamoto za kiusalama katika kanda na kuchangia katika juhudi za kimataifa za kudumisha amani na usalama. Kwa ujumla, ugunduzi wa madini adimu katika Mrima Hill na kupewa hadhi hii ni ishara za nafasi muhimu ambayo Kenya inachukua katika masuala ya kiuchumi na kiusalama barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, ni muhimu kwa taifa kuhakikisha kuwa rasilimali hizi zinatumika kwa manufaa ya wananchi wote na kwamba ushirikiano wa kimataifa unaleta tija kwa maendeleo endelevu. Kenya, ambayo rais wake alipokelewa kwa heshima kubwa Washington mwezi Mei uliopita, pia ni taifa linaloinukia kwa kasi katika madini adimu. Akiba iliyogunduliwa katika mgodi wa Mrima Hill pekee inakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 62.4. Mbali na madini adimu, Kenya ina utajiri wa madini ya chuma, dhahabu, chokaa, vito na manganisi. Si ajabu kwamba Marekani imeitaja nchi hiyo kama mshirika mkuu wa nje ya NATO pekee katika Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara.